Wema kwa wema. Sasa wakati huo Sauli ashafariki, Yonathani ashafariki, Daudi sasa ndiye mfalme. Daudi anakumbuka wema aliyoutenda Yonathani juu yake ili asiuawe, naye analipa kizazi cha Sauli ama cha Yonathani kwa wema. Haleluya, haleluya! Ndiposa huwa tunasema wema, ukifanya wema, wema utakuwa ndani. Hebu tuende kwa Samueli wa pili. Sasa Daudi sasa anatafuta angalau mmoja wa kizazi cha Yonathani ili amlipe mazuri kwa sababu ya matendo ambayo Yonathani alisimama naye. Haleluya! Yonathani alisimama na Daudi hata mbele ya baba yake. Daudi sasa anakumbuka kuna mtu ulimtendea wema ukasahau wewe, na huyo mtu yupo mpaka leo, atakutafuta siku moja. Haleluya, atakutafuta. Soma hiyo Samueli wa pili 9 anzia 1. Sasa Daudi anatafuta angalau kizazi cha Sauli kupitia kwa mwanawe Yonathani, Daudi alipe ule uzuri aliyotendewa na Yonathani. Angalia watu walivyo wema. Haleluya! Ninawafunza hili jambo ili ujue ya kwamba ukitenda ubaya leo, hata kizazi chako cha tatu kinaweza kufuatwa na hiyo, na ukitenda wema, hata kizazi chako cha nne kinaweza kufuatwa na huo wema. Kumbuka Sauli amekufa, Yonathani amekufa, sasa Daudi anafuata mtoto wa Yonathani ili amlipe mema. Anasema hakuna mtu katika nyumba ya Sauli ama katika nyumba ya Yonathani nimfanyie kitu kwa sababu ya wema wa Yonathani. Haleluya! Hata wewe umekaa hapa, kuna wema utafanya na hautalipwa leo. Mtu atatafuta mtoto wako ama mjukuu wako ili amlipe ule wema uliomtendea miaka mingi iliyopita. Wapendwa, wema unalipa na wema unamfuata mtu. Haleluya! Hakuna hata mtu mmoja ndani ya nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu. Haleluya! Wema unapendeza. Mwambie mwenzako, wema unapendeza, wema unapendeza, wema utakufuata, wema utakufuata. Haleluya!
Zako. Simama tumrejeshee Yesu utukufu jamani.
Piga makofi wewe. Kutumaini sina mimi. Ila bali sijasikia makofi wewe. Ila wema wako. Haleluya.
Salimia ndugu yako, mwambie karibu kwa ibada, karibu kwa ibada, karibu kwa ibada. Amina. Waimbaji wangu mnaweza kwenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, mko imara. Maombi tunayowaombea ni maombi ya baraka, si sawa? Lakini pia wazee waombewe, maana pia nao wanaweza kuzembea mahali, si sawa? Wazee pia waombewe, palipo na mama kuna haleluya. Pigia Yesu makofi Bwana. Haleluya. Makofi mazuri. Tumefundishwa habari za kukaa rohoni, habari za kuwa rohoni, habari za kuongozwa na Roho. Haleluya. Roho Mtakatifu atuongoze. Valentino, chukua mic uje uombee neno. Sasa naingia mahali ambapo ninataka mutulie. Valentino.
Tusimame tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Asante kwa mchana huu wa leo, asante kwa uzima, asante kwa afya. Umekuwa mwema kwetu, umekuwa ukitupigania na kutushindania. Tazama mtumishi wako anapoenda kutulisha chakula cha kiroho. Wacha Bwana ndio kazidi kumtangulia na kumtetea kila roho zote zinazojiinua katika ibada. Yesu, tunavunja na kusambaratisha katika jina lako Yesu Kristo. Simama mwenyewe, Simba wa Yuda, ukatawale katika ibada hii. Kwa uwezo wa jina lako tumekuamini.
Amina. Keti mpendwa. Haleluya. Leo ujumbe wangu ambao nataka kuwaambia ni kwamba siku zote unapotenda mabaya, mabaya yatakurudia, na unapotenda mema, mema yatakurudia. Heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yatafuatana nao. Leo ukilala katika maovu, maovu ndiyo yatakuandama, na ukilala katika mema, mema yatakuandama. Haleluya, haleluya. Wapendwa, mtu anayetenda mema ana utukufu katika ufalme wa Bwana. Tunapoishi katika hii dunia, tujifunze kutenda mema kwetu sisi na hata kwa wenzetu walio karibu nasi. Nasi siku moja huo wema utatufuata na hata itafuata na familia zetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote wa rohoni, na shetani ana njama moja. Shetani akishaona wewe umekolea roho vizuri, maana rohoni hawezi kufika tena akaweka uchafu. Sasa anahamisha vita kutoka rohoni, anavileta wapi? Mwilini. Ndio unakuta mtu anatukana kwa sababu shetani ameshindwa kuingia ndani, sasa matendo yanaonekana nje. Unakuta mtu anapiga mwenzake, mtu anatukana mwenzake, mtu anasengenya mwenzake. Shetani amehamisha vita kutoka rohoni na amevileta mwilini, maana katika mwili atakuweza tu, lakini katika roho hana uwezo. Haleluya! Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Haya maovu ninayozungumzia ni maovu yanayotendwa kwa nje na hata kwa ndani. Mtu anatenda maovu, anamtendea mwenzake maovu. Unatendewa mema, unalipa mema kwa mabaya. Siku moja mabaya yatadumu ndani mwako. Soma Methali 17 mstari wa 13. Katika maisha yetu tujifunze kutenda mema, na huo ndio wokovu wa kweli. Unapotembea na wema, unapotembea na utakatifu, unapotenda mema, hakuna baya litakuandama, wewe utakuwa mwema siku zote. Moto ni kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto.
Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Moto Tuimbe haleluya, moto umewaka.
Moto umewaka leo, moto ni kazi ya Bwana. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Huyo shetani anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka. Huyo
Anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka.
Huyo
Anainama, anainuka, anaona moto, anatoroka.
Haleluya! Lazima aone moto leo, afanye nini? Afanye nini? Shetani lazima aone moto atoroke, aone moto atoroke. Haleluya! Soma mtumishi, maovu hatuna haja nayo, maovu hatuna haja nayo.
Kitabu ni Methali mlango wa 17 mstari wa 13.
Ndiyo.
Nasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, arudishaye mabaya badala ya mema,
Yeye arudishaye mabaya badala ya mema,
mabaya hayataondoka nyumbani mwake.
Mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Yaani mwenzangu, wewe unatendewa mema. Wakati mgonjwa watu wanakuja wanakuombea, wakati una shida unapewa, wakati una matatizo yoyote unatendewa wema, lakini wewe ni kulipa mabaya badala ya yale mema uliyotendewa. Basi maandiko yanasema kisukari hakitaondoka, kipilipili hakitaondoka, kichumvi hakitaondoka ndani ya nyumba. Haleluya! Ukitenda mabaya, mabaya hayaondoki kwako, kuanzia wewe hata na kizazi chako kinachofuata. Haleluya! Kuna vitu unaweza kufanya leo na ukapita tu vizuri, hautadhurika wewe, lakini kizazi cha pili na cha tatu cha kwako kitakuja kupitia kile wewe ulifanya. Haleluya, haleluya! Kwa hiyo unapofanya leo, jua wewe utadhurika, hata unaweza enda mpaka ukafa vizuri, lakini kizazi chako kinachokuja yale mabaya yatawafuata. Haleluya! Hususan wale ambao hawatamkubali Kristo. Haleluya! Watakaomkataa Kristo kwa generation yako, yale uliyotenda wewe kwa kuumiza wengine yatawafuata. Haleluya! Kwa hivyo leo tunapoishi kama wanadamu, tukumbuke tu kutendeana wema. Mwenzako amekusaidia ni sawa, na wewe kesho msaidie. Mwenzako amekupatia hii, na wewe kesho mpatie. Popote unapoenda, lipa wema kwa Warumi 12:21. Lipa wema kwa wema. Wengi wetu tunaumia kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na watangulizi wetu. Unakuta watu pale nje wanaumia kwa sababu hawamtaki Yesu na babu yake alikuwa mchawi. Ile damu ya uchawi bado inafuata, kwa sababu itamwacha mtu tu wakati amekiri kwamba Yesu ni Bwana. Katika ukoo wenu kama kuna watu hawajamkiri Yesu, watazidi kunyongwa kwa makosa ya watangulizi wao ambayo ni baba na mababu. Lakini yule atakayegundua ukweli na kuokoka, huyo atakuwa huru kweli. Haleluya! Ndiposa nakuta wengine wamelala njiani, mtu amelewa mpaka amelala kwa mtaro, mdomo hata unatiririka maji machafu. Kumbe ni historia iliyotendwa na watangulizi wake. Hakugundua kwamba dawa ni kumpokea Yesu, akaendelea kuishi maisha yale yale. Haleluya! Kuna watu ni wasengenyaji. Unaweza kuwalaumu kabisa ukasema, huyu mbona hata tukimwambia hataki, mbona huyu? Kumbe si yeye aliyeanza, kuna wale walioanza. Na hiyo hata kwa makusanyiko ipo, kwa sababu usipomkubali Yesu 100% hakuna siku utaacha mabaya.
Utakuwa nasi na mabaya unaishi nayo ndani yako. Haleluya! Unaweza kuta mtu anasengenya hata jambo alifai kusengenywa, kumbe si yeye, ni ile damu iliyotangulia. Nyanyake alikuwa mbea mpaka anafukuza watu njiani akipeana umbea, yaani akikuona unapita na kusimamisha, unajua kwa fulani, yaani alikuwa haleluya. Sasa yeye imemjia kwa sababu amejificha ndani ya wokovu. Yesu ni Bwana. Niliwaambia kuna mambo haya, kumkubali Yesu na kumwamini, unamkiri. Ikitoka kumkiri ni kufanya nini? Kuna wengi ndani ya makusanyiko walikiri tu kwamba Yesu ni Bwana, lakini hawamwamini bado, wana dhambi zao tu, tuko nao, wana dhambi zao ndani tu. Lakini ukiamini kwamba Yesu ni Bwana, huyo Yesu atatoa uchafu na uovu wote utaondoka. Haleluya. Warumi 12:21 inasemaje? Haleluya.
Kitabu ni Warumi mlango wa 12 mstari wa 21 inasema, usishindwe na ubaya,
Ehe, ndiyo. Usishindwe na ubaya,
bali ushinde ubaya kwa wema.
bali shinda ubaya. Haleluya. Usiwe tit for tat. Kuna watu hata wao wanatamka huwa nawashangaa sana, mimi fulani siwezi kumsamehe, mimi fulani lazima nimlipize. Maandiko anasema usilipe ubaya kwa ubaya, wewe mwachilie na umwambie sawa. Kile huwa tunafanya ni kwamba ukinikosea na nishajua wewe unapenda kunikosea, sasa nakuepuka na kusamehe na najitenga na we, kwa sababu hata nikikaa na wewe utanikwaza tu. Kwa hivyo nakusamehe kabisa, lakini mimi na wewe ni mbali na mbali, kwa sababu utazidi tu kunikwaza. Usishindwe na ubaya, bali shinda ubaya kwa kutenda wema. Haleluya. Kama vile ushuhuda wa Fatuma, yeye alimwambia yule mama sawa, na akaenda. Yule mama alikaa akafikiria, huyu mbona ameniachia rahisi rahisi hivi? Ameniachia tu rahisi rahisi hivi. Wacha nipeane pesa zake zipelekwe. Wanafikiria mambo mengi. Haleluya. Lakini wewe achilia, alafu uone kile Yesu atakutendea. Shinda ubaya kwa wema, na ukishinda ubaya kwa wema, Mungu atakulipa maradufu na siku zote utakuwa muungwana. Haleluya. Nataka nigusie watu katika Biblia ambao wametenda mema na mema yao yakawafuata. Haleluya. Na hao waliotendewa mema ndio waliowafuata na wakatimiza ule wema waliotendewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mtu alitendewa wema naye akarudi kulipa wema. Hebu twende kwa kitabu cha Samueli. Nataka twende kwa Samueli. Samueli wa kwanza 19. Samueli wa kwanza 19. Naweza kujieleza, inaweza kusomwa pia. Kama umepata soma tu mtumishi. Samueli wa kwanza 19 hapo penyewe.
Kitabu ni Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza.
Ehe.
Kisha Sauli akasema na wanawe
Kisha Sauli akasema na wanawe Yonathani, mwanawe ama wanawe?
Yonathani, mwanawe Yonathani,
Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani,
tena na watumishi wake wote,
tena na watumishi wake wote, kwamba wamuue Daudi.
kwamba wamuue Daudi. Mstari wa pili.
Ndiyo.
Lakini huyo Yonathani
Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli
mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi.
alikuwa akipendezwa sana na Daudi.
Basi Yonathani akamwambia Daudi
Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu
akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua.
anatafuta kukuua, basi nakusihi
Basi nakusihi jiangalie sana asubuhi,
jiangalie sana asubuhi,
ukae mahali pasiri na kujificha.
ukae mahali pasiri na kujificha.
Mstari wa tatu.
Ndiyo.
Na mimi nitatoka nje
Na mimi nitatoka nje
na kusimama kando ya babangu
na kusimama kando ya babangu
huko shambani ulipo wewe.
huko Uliko wewe,
Nami nitazungumza na baba habari zako,
nami nitazungumza na babangu habari zako,
nami nikiona neno lolote
nami nikiona neno lolote nitakwambia.
nitakwambia. Mstari wa 4.
Ndiyo.
Naye Yonathani akamsifu Daudi
Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli babaye, akamwambia,
kwa Sauli babaye, akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake,
mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako,
yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako, tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana.
tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana. 5.
Mstari wa 5.
Ndiyo,
Kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake
kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake
na kumpiga yule Mfilisti,
na kumpiga yule Mfilisti,
naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu.
naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu.
Wewe mwenyewe uliona jambo hilo
Wewe mwenyewe uliona jambo hili
ukafurahi.
ukafurahi.
Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia?
Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia?
Umue huyo Daudi bure?
Kumuua huyo Daudi bure? Haleluya, haleluya! Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Ametuletea uzima tele. Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Haleluya! Ah, jamani we. Haleluya. Tuko pamoja. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda. Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Yesu, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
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 Haleluya! Wapendwa, wema unalipa, wema unalipa. Katika habari hizi za kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 19 kuanzia 1. Angalia, Sauli ndiye aliyekuwa mfalme. Hizi ni habari nzuri sana. Sauli alikuwa ni mfalme na Sauli anapanga kumuua Daudi. Amepanga kumuua Daudi. Wapendwa, wema ni vizuri. Mwanawe Sauli anayeitwa Yonathani alikuwa anampenda Daudi katika roho, anampenda Daudi kweli kweli, japo babake ambaye ni Sauli anataka kumuua Daudi. Akaenda akamwambia Daudi rafiki yake, Daudi rafiki yangu, babangu anataka kukuua wewe, kesho asubuhi kama mahali pazuri, na mimi nitaenda kwake kule shambani. Nikifika kule shambani nitaongea naye habari zako. Yaani atajaribu kumbembeleza baba yake aachane na Daudi asimuue. Na kweli kesho yake pale shambani, munasikia maandiko yanavyosema, Yonathani anaongea na Sauli baba yake akimwambia Daudi hata ni mwema, yeye ndiye aliyetuulia Goliathi. Huyu mtu hajasema lolote baya, hajafanya lolote baya, ya nini umuue mikononi mwako na huyu ni mtu mwema? Haleluya! Yonathani anamsaliti babake, Yonathani anasimama na ukweli, Daudi asije akauawa, mtu mwema, maana Sauli ndiye baba yake Yonathani, na Yonathani anatoa siri, anampelekea Daudi, anamwambia baba yangu anataka kukuua, kaa chonjo. Haleluya, haleluya. Kwanza tunaona Yonathani ni mtu mwema, maana hakumsaliti Daudi, bali alitenda ukweli wa Mungu. Haleluya. Aliona baba yake anaenda kufanya makosa ambayo itaumiza familia yote miaka mingi, akawa anamwambia babake, baba, nakwambia baba, huyu Daudi hana kosa, ya nini tuimwage damu yake? Na yeye Mungu alimtumia kumuua yule Mfilisti aliyekuwa anatusumbua. Sasa Yonathani anambembeleza baba yake ambaye ni Sauli asimtende Daudi mabaya. Haleluya. Huko mbele ukienda mpaka huko mbele ukimaliza sitafika, lakini kuna mahali sasa Mikali ambaye alikuwa ni mke wa Daudi na Yonathani wameshikana pamoja, hata wakamteremsha Daudi kwenye kikapu mpaka chini, Daudi akatoroka. Maana Sauli yeye nia yake ni kumuua Daudi, lakini Yonathani anatenda mema, anasimama na msimamo ya kwamba haina haja Daudi auawe, mtu wa kweli, mtu anayetenda haki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Daudi wa leo ni mimi, Yonathani yuko hapa na hata Sauli yuko hapa. Mahali popote mpendwa, utakapokuta mtu anatendewa mabaya, jaribu kuingilia mambo yale kwa hekima, ili ufanye uamuzi wa sawa, ili uokoe mtu, ili utende mema mahali pale. Haleluya! Nawe utakuwa mtu mwema na huo wema utakufuata siku zote. Kuna watu wakisikia mtu anataka kutendewa mabaya wanachangia zaidi na hata kusema mahali yupo, lakini Yonathani mwana wa Sauli ndiye anayesimama na kumlinda Daudi asiuawe. Ni wangapi wanaweza kukiuka mambo ya wazazi wao ili waingiane na mtu wa nje? Lakini unakuta Yonathani aliamua na akamwambia baba, hii si nzuri hii, na akasimama na ukweli ili Daudi apate kuishi. Kwa sababu gani? Anaona mbele, tukimuua Daudi, damu ya Daudi itakuwa juu yetu, na siku zijazo hii damu itadai. Ndiposa sasa anakataa. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Dunia tunayoishi wapendwa, mambo kama haya yanatendeka. Unakuta mtu anapangiwa njama, mtu anaonewa. Kama uko kazini kwa ofisi, mtu yeye anaonewa tu kila mara. Simama na ukweli, waambie watu, jamani, mbona mnamfanyia huyu hivi? Sio sawa, ili huo wema uje udumu ndani yako na kizazi chako chote. Haleluya! Hata sisi watumishi unaweza kufika mahali Pastor Ongoro anaongewa, Pastor Ongoro anasengenywa. Simama na ukweli kwamba yule ni mtumishi wa Mungu, muacheni. Kama anatenda baya, Mungu yuko atamchapa. Haleluya! Lakini usisage na kuchochea na kufanya kusanyiko kusambaratika kwa sababu ya wewe kukosa hekima ya kusimama na ukweli. Yonathani hakumuogopa babake Sauli, maana alijua baba sasa mahali amefikia anakosea, anataka kumuua Daudi. Hapana. Na Yonathani na Daudi ni marafiki kabisa. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa inafika wakati ambapo naenda kwa kitabu kingine ambacho sasa Daudi analipa wema kwa wema. Sasa wakati huo Sauli ashafariki, Yonathani ashafariki, Daudi sasa ndiye mfalme. Daudi anakumbuka wema aliyoutenda Yonathani juu yake ili asiuawe, naye analipa kizazi cha Sauli ama cha Yonathani kwa wema. Haleluya, haleluya! Ndiposa huwa tunasema wema, ukifanya wema, wema utakuandaa. Hebu twende kwa Samueli wa pili. Sasa Daudi sasa anatafuta angalau mmoja wa kizazi cha Yonathani ili amlipe mazuri kwa Kwa sababu ya matendo ambayo Yonathani alisimama naye. Haleluya! Yonathani alisimama na Daudi hata mbele ya baba yake. Daudi sasa anakumbuka kuna mtu ulimtendea wema ukasahau wewe, na huyo mtu yuko mpaka leo, atakutafuta siku moja. Haleluya, atakutafuta. Soma hiyo Samueli wa pili 9 anzia 1. Sasa Daudi anatafuta angalau kizazi cha Sauli kupitia kwa mwanawe Yonathani, Daudi alipe ule uzuri aliyotendewa na Yonathani. Angalia watu walivyo wema. Haleluya! Ninawafunza hili jambo ili ujue ya kwamba ukitenda ubaya leo, hata kizazi chako cha tatu kinaweza kufuatwa na hiyo, na ukitenda wema, hata kizazi chako cha nne kinaweza kufuatwa na huo wema. Kumbuka Sauli amekufa, Yonathani amekufa. Sasa Daudi anafuata mtoto wa Yonathani ili amlipe mema. Anasema hakuna mtu katika nyumba ya Sauli ama katika nyumba ya Yonathani nimfanyie kitu kwa sababu ya wema wa Yonathani. Haleluya! Hata wewe umekaa hapa, kuna wema utafanya na hautalipwa leo. Mtu atatafuta mtoto wako ama mjukuu wako ili amlipe ule wema uliomtendea miaka mingi iliyopita. Wapendwa, wema unalipa na wema unamfuata mtu. Haleluya! Soma mtumishi, soma mtumishi 9.
Kitabu ni Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza inasema, kisha Daudi akasema,
Ndiyo. Kisha Daudi akasema, je,
je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
kumesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Mstari wa pili.
Ehe.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli,
Kulikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi,
Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba?
na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumishi wako ndiye.
Naye akasema, mimi mtumishi wako ndiye.
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
nipate kumtendea mema ya Mungu?
Haleluya! Haleluya! Sikiza hilo swali. Hakuna hata mtu mmoja ndani ya nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu. Haleluya! Wema unapendeza. Mwambie mwenzako, wema unapendeza, wema unapendeza, wema utakufuata, wema utakufuata. Haleluya! Twende mtumishi, twende.
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa. Kumbe Yonathani ana mtoto jamani. Angalia mtoto wa Yonathani atakavyotuzwa kwa ajili ya wema wa baba yake. Mimi na wewe leo wazee, sisi ni mababa. Je, watoto wetu watafuatwa na kutuzwa kwa ajili ya wema wetu tuliyemtendea mtu tukasahau, ama tutakumbukwa kwa maovu tu? Haleluya! Kuna mtoto wa Yonathani anaenda kufaidika kwa sababu ya wema wa baba yake. Haleluya! Haleluya! Ah! Kama nyanyako alikuwa mchawi, chunga, maana malipo hakuna. Lakini kama ni Yonathani wa wakati huo, malipo yapo. Haleluya! Wazee wachawi na manyanya wachawi tutaumia, tunaumia kwa sababu yao hawakutenda mema. Kuanzia leo tenda mema, hata usipolipwa wewe, kuna mjukuu wako atakuja kufaidika. Twende mtumishi, twende mtumishi. Haleluya!
aliye na kilema cha mguu.
Ehe, rudia huo mstari tafadhali.
Yonathani anaye mwana hata sasa
Yonathani anaye mwana hata sasa.
aliye na kilema cha mguu.
Angalia huyu mtoto hata ni kilema, anaye mwana lakini ni kilema. Tuendelee mtumishi, tuendelee.
Mstari wa 4.
Ehe.
Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Siba akamwambia mfalme,
Siba akamwambia mfalme, tazama,
tazama, yuko katika nyumba ya Makiri
yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa
mwana wa Amieli katika
wana wa Amieli katika Lodebari.
Mstari wa 5.
Amieli katika Lodebari. Basi mstari wa 5.
Basi mfalme Daudi akatuma watu
Basi mfalme Daudi akatuma watu
akamwondoa katika nyumba ya Makiri
akamwondoa katika nyumba ya Makiri
mwana wa Amieli katika Lodiba.
mwana wa Amieli katika Lodebari.
Mstari wa 6. Basi Mefiboshethi
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani, haleluya!
mwana wa Yonathani,
Mefiboshethi, haleluya! Wacha niangalie, wacha niangalie. Hapa tutavumiliana, hapa tutavumiliana, bora tunajua na mtoto sawa. Hapa tutavumiliana, haleluya. Kuna kitabu kingine pia cha Waamuzi, kuna watu wawili walikuwa wanavuka mto wakajifanya wao ni wa lugha hiyo, wakamwemu itamkeni, wakashindwa, wakauawa. Haleluya. Haya matamshi nayo ni muhimu. Anaitwa, wacha tumfupishe tumuite Mefi tu, Mefi. Twende Mefi, Mefi. Alikuwa na mwana, haleluya. Alikuwa na mwana Yonathani anaitwa Me. Aya, sawa sawa. Twende mtumishi. Naye
Mwana wa
twende mwana wa Yonathani, mwana wa Sauli.
Mwana wa Sauli
Sauli ndiye babu, alafu Yonathani ni mtoto, Mefiboshethi ni mwana. Si ni sawa? Haya, tumeelewa hivyo, vizazi vile vimeenda. Sauli mwanawe Yonathani na mjukuu. Haya, twende mtumishi.
Akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi
Akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu.
akasujudu. Daudi akasema, sijui.
Daudi akasema, twende tu mwana.
Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Mstari wa 7.
Ndiyo.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema.
Kwa
Mefiboshethi alikuwa ameanza kuwa muoga. Kwa nini anaitwa na mfalme haraka haraka? Na kama mnavyotambua, vilema walikuwa hawana nafasi katika viti vya mbele. Anashangaa, mimi ni kilema na mbona Daudi ananihitaji? Ndipo Daudi anamhakikishia, usiogope Mefiboshethi, kwa sababu ya kwamba mimi nitakutendea. Haleluya! Anamhakikishia kuna wema. Twende mtumishi.
usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani
Ndiyo, kwa ajili ya Yonathani baba yako.
baba yako.
Haleluya!
Amin.
Twende mtumishi.
Nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nao watakula chakula mezani pangu daima.
Nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Tosha, tuko mbele, utaendelea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wema aliyoutenda Yonathani umeandama familia yake. Sauli alikufa, mali zikaisha, Yonathani akafa, vitu vikaisha. Sasa Daudi anakumbuka, katika ujana wangu nikiwa ndio naanza ufalme, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Yonathani. Wacha nimtafute kwa ule wema alionitendea mimi, nami nilipe angalau mmoja wa familia yake. Naye anaambiwa kuna kijana anaitwa Mefiboshethi, naye ni kilema. Daudi anasema hakuna shida, bora yuko mtoto aje, mimi nitende mema. Haleluya, haleluya. Naye anamuita kijana, anamwambia wewe sasa, kuanzia leo utakula mezani pa mfalme daima. Na akagawanyiwa mashamba ya baba yake na akaregeshewa vitu vyote vya baba yake. Haleluya! Wapendwa, wema unalipa, wema unalipa. Tukirudi kwa mambo ya rohoni, ni kwamba kilema cha roho, huenda huyu kijana hakuwa na mcha Mungu, huenda huyu kijana hakuwa mtumishi wa Mungu, huenda alikuwa amepotea pia yeye gizani, mbali na kiwete wa mwili, mambo ya rohoni. Alikuwa ni kijana tu asiyejulikana, kijana asiyetambulika, ni kiwete wa roho, ni kilema wa roho.
Lakini sasa Daudi anamuita, anamwambia njoo kwangu, kaa mezani, hata kama utambuliwi, utakaa kwa meza yangu na utakula nami siku zote. Haleluya! Kawaida siku zote mfalme huwa anasimamia Yesu Kristo, na sasa mfalme hapa ambaye ni Daudi anaweza kusimamia Kristo. Huyu mtoto wa Yonathani akawa na kilema. Kilema chake ni kwamba hakuwa mcha Mungu, lakini Mungu akamwambia njoo tu mezani pangu, njoo tu shiriki nami, mimi sitakubagua hata kama wewe ni kilema. Leo hii uko hapa, huenda wewe ndiyo Mefiboshethi na wewe ni kilema. Wewe ni kilema katika roho, wewe ni kipofu katika roho. Yesu anakuita uje kwake, ukae mezani ule naye. Haleluya! Haleluya! Upofu wowote ulio nao, uwete wowote ulio nao ndani yako leo, Yesu haangalii hiyo, anakuita mwanangu, ingia ndani, njoo tule pamoja, kaa katika himaya yangu, kaa mezani ule pamoja nami, na utakula nami daima, utakula na Kristo daima. Haleluya, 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 haleluya! Utakula na Kristo, utakula na mfalme. Ah! Kumbe kuna vizazi vyetu tunahakikishiwa kwa ile andiko, kuna vizazi vyetu kwa wema wetu tuliotenda wataiga, nao watakula katika meza ya haleluya, wataketi pamoja na mfalme kwa ajili ya mema tuliyotenda. Hivi leo umekaa hapa mpendwa, jaribu kutendea watu mema. Daudi alitendewa mema na Yonathani. Daudi hakusahau, amefuata mpaka kizazi cha tatu ndiyo analipa. Je, wewe fikiria uovu kufuate mpaka kizazi cha tatu, utatoboa kweli? Tenda mema mpendwa, tendea watu mema, usidharau watu, ishi na watu vizuri, tumikia Bwana na moyo mmoja. Haleluya, haleluya. Mimi hupenda kuanza ujumbe namna hii na siendelei sana. Nataka na wewe usome hapo mahali uje utufundishe na ufunuo zaidi ya hapo. Ninaambiwa na Roho niachie hapo. Kwa hiyo haleluya, kama umenielewa umenielewa. Tenda wema na wema wako utakufuata siku zote, hakuna siku wema utakuacha.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nasema asante. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Chezea Yesu tu kwa upole, maana anaweza na anastahili.
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilonitenda. Wale wengine tena mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwapo, na neno lako alikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu kwako
Kwako tu,
na heshima zako
zako. Simama tumregeshee Yesu utukufu jameni.
umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema.
Umenitenda wema, umenitendea wema
Utukufu
kwako tu, zako tu.
na heshima zako umenitenda wema,
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema
umenitendea utukufu kwako
kwako tu,
na heshima zako
zako tu.
umenitenda wema,
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema
umenitendea utukufu
kwako tu,
na heshima
zako tu. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema. Chezea Yesu tu namna hiyo. Ni Yesu tu ndo ametenda, sio kwa nguvu zetu.
utukufu
Kwako tu,
na heshima
zako tu.
umenitenda
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema mkuu.
utukufu
Kwako tu, zako tu.
na heshima
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema mkuu. Barikiweni sana na Yesu. Amina. Haya vijana, sawa, mshamaliza, mnaenda.
Pigia Yesu Kristo makofi.